Faraja, kipindi kinacholetwa kwako na kanisa la Mlima wa Moto Assemblies of God Mikocheni B na Bunju B kupitia mpako mafuta wa Bwana mchungaji kiongozi Mheshimiwa Daktari Gertrude Rwakatare.
Ninakuleta karibu na muujiza wako. Hivi unavyoniona nasikia harufu ya pilau ya harusi yako. Hivi unavyoniona nasikia kilio cha mtoto mchanga katika familia yako.
Huu ni wakati wako wa kufunguliwa na vifungo ulivyofungwa kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, aliye mgonjwa na vunja roho ya magonjwa, pokea afya njema. Mungu wa mbinguni ukaonekane katika jina la Yesu. Tuliza misukosuko, tuliza zoruba katika jina la Yesu. Kukawe na shwari kuu katika jina la Yesu.
Na hii ni nusu saa ya faraja pekee na mchungaji kiongozi Mheshimiwa Daktari Mama Gertrude Rwakatare.
Wakumbuke watoto wako.
Karibu katika kipindi ukipendacho cha Saa ya Faraja, kipindi kilicho baraka kwako na pia ukupa muda mzuri wa kukutana na matendo makuu ya Mungu. Kanisani Mlima wa Moto Mikocheni B, maelfu ya watu huhudhuria ibada zilizojaa upako na uponyaji usio wa kawaida. Pia wageni mbalimbali huhudhuria ibada za Mlima wa Moto. Haijalishi uko wapi ndugu yangu, karibu nawe kanisani Mlima wa Moto Jumapili hii upokee baraka zako kupitia mchungaji kiongozi Mheshimiwa Mama Gertrude Rwakatare na pia jopo la wachungaji wa kanisani Mlima wa Moto.
Ubarikiwe na Bwana.
Ubarikiwe na cheo, ubarikiwe na mtaji, ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe na Bwana.
Ubarikiwe, ubarikiwe,
Tupa baraka, tupa baraka, tupa.
Ubarikiwe na Bwana.
Ubarikiwe na gari, ubarikiwe na ghorofa, ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe na Bwana.
Lakini kabla ya kuendelea, hebu sikiliza shuhuda hizi kutoka kanisani Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, ninayo furaha kuwepo nyumbani mwa Bwana, kuwepo kwetu, kuwepo kwa dada yangu. Nina furaha sana. Watu wa Mungu, mimi nina neno moja tu la kuzungumza ya kwamba jamani, hapa ndio mahali sahihi. Hapa ndio Mungu yupo. Kwa kweli nimemuona Mungu akifanya mambo makubwa tangu mwanzo hadi tumefika sasa, hadi dokta amefika sasa. Kwa kweli ni utukufu kutoka kwa Bwana. Ninawapenda, Mungu awabariki. Jumanne ninarudi Tanga. Asanteni, karibuni Tanga. Amen.
Bwana asifiwe sana. Nimebarikiwa sana ndani ya ibada hii. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa naishi mbali kidogo, labda niseme nje ya nchi. Hapa kweli pana mambo na matendo makuu sana ya Bwana pamoja na miujiza. Jamani, mchungaji labda tulianza naye pale Kinondoni B Assemblies of God. Hasa mwenzangu namuona amepanda juu sana.
Nimetokea Kigamboni, nimekuja kutoa shukurani zangu na ushuhuda wangu. Nimepitia mengi mno makubwa, sijawahi kufika hapa hata siku moja, lakini kupitia redio ya Praise Power, akiwemo mama mheshimiwa Getruda pamoja na wachungaji wengine wote ambao hata usiku huu wa leo nimekesha nao kama Brighton, Noah Lukumai na wengine wengi, siwezi kuwataja wote. Nimeteseka mpaka nikaona basi nimefika mwisho. Kuanzia mwaka 2000 na mpaka leo. Na nimeshindwa, lakini nilivyofika mwaka huu mwezi wa kwanza niliamua kujiunga na hiyo redio ya Praise Power, nikaomba, nikakesha, Mungu akanisaidia nikapata kitu kidogo tu. Kwa hiyo nimesema nifike hapa nitoe ushuhuda wangu. Namshukuru Mungu, namshukuru mama mheshimiwa, nawashukuru waombaji wote.
Leo napenda kutoa ushuhuda wangu. Mwaka jana mnamo mwezi wa 9 niligundulika nina TB ya mapafu. Pafu moja ili lote lilikuwa limeharibika na kipande hiki robo. Niliendelea na matibabu katika hospitali ya Regency bila kupata matumaini, na nilitumia gharama kubwa kama 700,000. Lakini ipo siku moja wakati naomba na maombi ya Praise Power, nikapata neno kwamba niendelee kumtumainia Mungu. Niliatendi tena katika hospitali ya Temeke na kugundulika pia nina tatizo kwenye makohozi. Kwa hiyo nikawa na TB upande wa pafu na kwenye makohozi. Nilianza zile dawa kwa muda wa miezi 6 kwa uaminifu wa kuzinywa zile dawa kwa taratibu ambazo zimewekwa na serikali. Lakini namshukuru Mungu aliniinulia mwanangu wa kiume ambaye alishughulika na mimi mpaka dakika ya mwisho. Jamani, katika kupita kwangu huko baada ya kupona, Mungu alitenda miujiza. Nilianza kuona miujiza ya ajabu ambayo sikutarajia kuiona. Niliweza kuweza kupanda ndege kusafiri. Pia niliweza kutendewa muujiza wa kupokea gari ambalo mimi sikutarajia, ni Suzuki Subaru ya milioni 13. Mama anaposema tupokee magari katika ulimwengu wa roho, ni kweli inawezekana.
Na hii ni saa ya faraja kutoka Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God.
Ni kipindi muhimu cha kushusha uwepo wa Mungu ili aweze kutawala mahali hapa.
My God, my God.
Kwa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu anza kuponya watu hawa.
Asante Yesu.
Hawa watu wanahitaji uponyaji Jehova.
Ndiyo, ni moto, moto, moto usiozimika. Hapa hapa utapata miujiza kibao.
Muda mrefu nilikuwa nikiomba Mungu anipe mtoto kwa muda mrefu kama miaka 5.
Lazima mchezee Mungu siku ikifika, umudai Mungu, mkamate mashati, mwambie Mungu nikumbuke.
Mungu amenikumbuka. Nashindwa hata nianzie kutoa shukrani sehemu gani, maana yani sielewi nianzie kutaja kitu gani ambacho Mungu amenitendea katika kanisa hili.
Kwa kweli Mungu anainua kupitia madhabahu hii. Nimemuona Mungu.
Nikasema hivi, lazima niende Mlima wa Moto.
Je, ni jambo lipi lililogumu kwako?
Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza?
Usikose kuhudhuria ibada za Mlima wa Moto Jumapili hii katika ibada ya maombi ya hatari kanisani Mlima wa Moto Mikocheni B na Bunju B. Mnenaji mkuu ni Askofu Mchungaji Kiongozi Daktari Mama Gertrude Rwakatare.
Isaya 54:14 mpaka 17 nasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa kabisa.
Akishirikiana na jopo la wachungaji wa Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God.
Maana Yesu Kristo anasema ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anaposimama hapa madhabahuni akasema kwa jina la Yesu umefunguliwa, umefunguliwa kweli kweli.
Lakini Yesu ameweka wazi akasema wote waende pembeni, lakini anayetaka kumfuata Yesu aachilie vitu vya dunia, alafu achukue msalaba amfuate huyu Yesu asiyegeuka.
Fika kanisani Mlima wa Moto Jumapili hii katika ibada za maombi ya hatari ili upate maombezi ya uponyaji mkuu. Njoo ili upate maombezi haya na kufunguliwa tena katika biashara yako, upate kufunguliwa katika ndoa yako, upate kufunguliwa katika elimu yako, na upate kufunguliwa katika mahusiano yako. Maelfu wamefunguliwa na sasa wako huru kwa jina la Yesu Kristo.
Kupitia madhabahu hii nilikuja zero, lakini nimemwona Mungu akinitia nguvu, akiniwezesha mpaka watu wanashangaa. Ha.
Na mimi kwa baraka za Mikocheni nimemwona Mungu kupitia madhabahu hii hapa.
Mimi tangu nije hapa Mlima wa Moto nina mwezi mmoja, lakini nimemwona Mungu.
Nikasema hivi, lazima niende Mlima wa Moto.
Njoo, kwani hii ni zamu yako kuombewa katika maombezi haya ya hatari na lile gumu maishani mwako kupata kibali kutoka kwa Mungu mwenyewe. Fika kanisani Mlima wa Moto Mikocheni B na Bunju B ili kupata maombezi haya upate kufunguliwa katika baraka zako. Na sasa moja kwa moja kwenye somo zuri la leo.
Leo tutaongelea uaminifu wa Mungu. Mwambie jirani yako uaminifu wa Mungu. Mungu ni mwaminifu. Wangapi wanampenda Mungu mwaminifu? Sema ninampenda Mungu mwaminifu. Sema tena, Mungu ni Mungu mwaminifu. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu ambaye ukimwendea yeye ni tofauti na chochote ambacho umewahi kukutana nacho. Uaminifu wa Mungu ni zaidi ya uaminifu wa kila kitu. Uaminifu wake unadumu vizazi hadi vizazi. Tunakumbuka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12 na mstari wa kwanza, Mungu anakutana na Ibrahim, anamwambia Ibrahim, toka wewe kwenye nyumba ya baba yako, nami nitakufanya kuwa baba wa mataifa. Wakati anaanza kutoka, alikuwa hana kitu, alikuwa hana mtoto, alikuwa na mke wake tu na Lutu mjomba wake. Lakini Mungu alimchagua akamwambia, toka nami nitakufanya. Mungu akikuahidi kitu, haina kwamba hata ikichelewa kwamba ahadi yake imegeuka. Hapana, ahadi za Mungu ni ndio na ni amina. Mwambie jirani yako, ahadi za Mungu ni ndio na ni amina. Ongea na mwingine, labda huyo anaweza akawa hajapata. Mwambie ahadi za Mungu ni ndio na ni amina. Ahadi za Mungu ni tofauti na ahadi za siku za leo. Ahadi za Mungu ni tofauti na ahadi ambazo unafikiria. Mungu akishasema, hata kama itachelewa, haina maana kwamba hajasema. Akisema atakuponya, hata kama leo hujapona, haina maana kwamba yeye sio mponyaji. Hata kama hujapata kazi, haina maana kwamba yeye hawezi kukupa kazi. Mwambie jirani yako ni process. Mwambie kwa kizungu, mwambie ni process. Mwambie tena, mwambie ni process. Hatua tu, kwa maana kwamba usipate hukumu kwa sababu kuna mambo umeomba mwaka jana, kuna mambo umeomba wiki iliyopita na hayajajibiwa. Sio kwamba Mungu hajajibu, ila kuna hatua unazotakiwa kupitia ili ufikie kwenye ahadi za Mungu, kwa sababu ahadi za Mungu bado zingalipo. Maadamu jua ipo, majira yapo, kuna wakati wako utawasili. Hata kama bado hujatokea, lakini haina kwamba Mungu hajaahidi. Ahadi zake ni ndio na ni amina. Katika siku ya leo Jumapili ya tofauti, ambayo unaenda kukutana na uaminifu wa Mungu katika maisha yako. Hata kama kuna mambo ambayo yamekuzidi uwezo, lakini hayajazidi uwezo wa uaminifu wa Mungu, kwa sababu uaminifu wa Mungu unasimama katika uaminifu wake. Hata kama kuna vitu ambavyo viko kinyume na wewe, havipo kinyume na uaminifu wa Mungu, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Na Mungu kama ni mwaminifu, wacha watu wakudanganye, lakini yeye hatakudanganya. Yeye atasimama na wewe, yeye atatembea na wewe, yeye ataishi na wewe. Kama uko hapa sema amen. Sema tena amen. Wewe twende pamoja nasi katika kitabu kile cha Hesabu sura ya 23. Hesabu sura ya 23 na mstari ule wa 19. Katika sura ile ya 23 mstari wa 19, Biblia inasema, Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiliza. Tazama, nimepewa amri ya kubariki, yeye amebariki, nami siwezi kulitangua. Sema amen. Sema tena amen. Hapa tunaongea habari ya Balaki ambaye alienda kwa ajili ya kuwalaani watu waliobarikiwa. Na alipotuma kwenda kuwalaani watu waliobarikiwa, Mungu akasema, mimi si mwanadamu ili nijute, wala si mwanadamu niseme uongo. Endapo nimesema kwamba nitabariki, hata kama huyo mtu amechukiwa, bado nimembariki. Hata kama hakuna anayempenda, bado nimempenda. Akasema, mimi sio mwanadamu niseme uongo, na mimi sio mwanadamu nijute. Nikisema ndiyo, hakuna mtu anayeweza kusema hapana. Wakati wana wa Israeli wakati wanapitia katika magumu, watoto wa kiume walipozaliwa, Farao alikasirika, akaanza kuwaua wale watoto, akawaua watoto wa kiume wa kwanza wote waliozaliwa. Lakini kuna mmoja ambaye Mungu alisema huyu hatauawa. Hatauawa kwa maana kwamba nimeshaahidi kuwakomboa kupitia mtu si mwingine ila huyu ambaye hatauawa. Wakati huo majaribu yakapita, misukosuko ikapita, lakini bado ahadi za Mungu pamoja na misukosuko, pamoja na mawimbi, haiwezi ikatengua ahadi za Mungu. Haiwezi ikatengua ahadi za Mungu. Unaweza ukapitia kwenye kifo, unaweza ukapitia kwenye kukataliwa, lakini ahadi zake haziwezi kutanguliwa na chochote. Yeye akishaahidi, hata kama unapitia kwenye maji mengi hayatakugarikisha. Hata kama unapita kwenye moto hautakuunguza. Hata kama unapita katikati ya dubu na simba hawawezi kukumaliza, kwa sababu wewe ni mchaguliwa. Mgeukie jirani yako, mwambie umechaguliwa. Mwambie tena umechaguliwa. Kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Wacha kuangalia vitu ambavyo vinapita, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Wacha kutembea na watu ambao kesho watageuka, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Wacha kutegemea mazingira unayoishi. Ayubu alikuwa mwanadamu kama wewe, mazingira yake yakageuka, yakawa ni tofauti na maisha yake. Akawa hawezi kula mkate, akawa hawezi kulala kwenye kitanda, akawa hawezi kusikiliza mziki, akawa hana watoto, lakini uaminifu wa Mungu alikuwa nao. Alipokuwa na uaminifu wa Mungu, watoto waliondoka, lakini uaminifu wa Mungu Ulibaki. Kazi ziliondoka, lakini uaminifu wa Mungu ulibaki. Biashara iliharibika, lakini uaminifu wa Mungu ulibaki. Mke alimdhihaki akamwambia mtukane huyo Mungu, lakini alisema huyu Mungu ambaye amenipa mema, hata katika mabaya atanisitiri, hata katika magumu atanisitiri. Akaendelea kumtumainia yule ambaye hageuki, akaendelea kumtumainia yule ambaye habadiliki. Nikuambie ndugu zangu, siku za leo kila kitu kinaweza kikawa kinyume chako. Usiogope kwa sababu hiyo. Lazima iwe kinyume chako ili Mungu awe upande wako. Lazima kikukatae ili Mungu asimame na wewe. Lazima mazingira yawe kinyume na wewe ili Mungu ageuze upepo, ili Mungu ageuze majira. Wakati umefiwa, sio kwamba Mungu hakupendi. Unaweza ukawa umefiwa kama vile alipokuwa amefiwa Naomi. Alifiwa akiwa kwenye nchi ya nchi ya kigeni. Alivyofiwa akabadilisha jina lake, akasema msiniite Naomi, muniite mimi ni mchungu, kwa sababu Bwana amenitenda hayo. Lakini Bwana bado alikuwa pamoja naye katika machungu aliyopitia. Sio kwamba Mungu amemwacha, bado Mungu ni mwaminifu katika maisha yake. Mungu alijitokeza katika kilio chake na Mungu akageuza huzuni ikawa furaha katika maisha yake. Natangaza Jumapili ya leo, kilio chako hakitakuwa, mateso yako hayatakuwa, kile unachopitia hakitakumaliza, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Mwambie jirani yako, tembea na Mungu mwaminifu. Hautalia, hautahama kanisa, hautaacha rafiki zako, kwa sababu Mungu mwaminifu atakuambia usiogope, usiogope. Sema amina. Unajua sisi wachungaji tunakutana na vitu vingi. Unapigiwa simu mpaka unasikia kichwa kinazunguka. Kinafanyaje? Tunachoka. Mwambie jirani yako, wachungaji wanachoka, lakini Mungu hachoki. Simu zinaingia mpaka unasikia sasa kama ni operator wa simu nimeshapitiliza. Na wote hakuna anayekuambia kwamba niko vyema. Wengi wanakuambia nimekabwa usiku kucha. Mchungaji, mambo ni magumu. Kama ulivyosikia mahubiri ya askofu wetu Jumapili iliyopita. Watu wengi ni madeni, ni shida. Wanapitia katika miba na mbigili. Hawana tumaini. Kwa nini? Kwa sababu wanataka miujiza, lakini hawamtaki mwenye miujiza. Anajua tu makofi yatapungua hapo. Wanataka mikate, lakini wenye mikate hawamtaki. Wanataka biashara nzuri, lakini mwenye biashara hawamtaki. Mbaya, mbaya, mbaya. Wanahitaji uzima, lakini mwenye uzima hawamtaki. Wanahitaji watu waaminifu, lakini wao wenyewe wanataka Mungu awe mwaminifu kwao, lakini wao sio waaminifu kwa Mungu. Mwambie jirani yako, unasikia, unasikia, unasikia hiyo? Wewe unataka Mungu akutendee nini? Wewe umemtendea nini Mungu? Nilijua kimya itakuja kwa sababu hapo. Mwambie jirani yako, hapo imedondoka hapo. Watu wanahitaji uaminifu wa Mungu. Mungu, naomba uaminifu, nisaidie, nisaidie usiku, unilinde tu. Mungu kinivusha tu.
Anakumbuka habari ya vijana watatu, Shadrach, Meshach na Abednego. Wakakokewa tanuru, wakaangalia tanuru wakasema, mfalme uishi milele, lakini kwa habari ya miungu yako hatuna muda wala hatutaki kuongea nayo, maana sisi tumemwamini Mungu, na hata kama hatatuokoa bado tutadumu kumwabudu Mungu. Hata kama sitaolewa bado nitasali kanisani. Hata kama sijajenga bado nitasali kanisani. Hata kama watu hawanielewi bado nitaabudu. Heri kung'ang'ania kwa Yesu. Hey! Heri kung'ang'ania kwa Yesu. Kwa Yesu. Kwa Yesu. Kwa Yesu bila kujali kitu chochote. Inua mikono yako juu. My God, my God, my God, my God. Ninaona uaminifu wa Mungu mahali hapa ambao unazidi kila kitu ulichokuwahi kukutana nacho. Uaminifu wake wadumu vizazi hadi vizazi. Alisema, aliwaambia wanafunzi wake, sitawaacha yatima, sitawaacha yatima, maana nitawaletea msaidizi. Kuna watu wengine wamefiwa na wazazi wao, umefiwa na mume wako, umefiwa na mke wako. Wao wana kitu kinaitwa lifetime, ambacho ikifika muda wake lazima iondoke. Lakini yeye aliye mwaminifu anasema niko pamoja nawe hata ukamilifu wa dahari. Yuko pamoja nawe, ujapopita katika moto hautakuteketeza, kwa maana yuko na wewe. Ujapopita katika maji mengi hayatakugharikisha, kwa maana yuko na wewe. Hata kama kuna wachawi ambao wameshaenda kukuloga, yeye yuko na wewe. Maana anasema hakuna uchawi juu ya Yakobo wala juu ya Israeli. Kiongea na mtu mmoja yuko hapa, mkono wako umekuwa mzito kama mapoza. Yeye ambaye ni mwaminifu anaenda kukushindia. Napitisha upepo wa kisulisuli, naachilia upepo wa radi juu ya maajenti wa kuzimu ambao wamejificha humu sasa. Roho ya mauti, roho ya mauti, popote ulipo, anza kutoka. Kimya kila mmoja. Wewe roho ya mauti, toka! Wewe joka Jabrili, wewe joka kutoka Maka, wewe roho ya mizimu, kamata huyo, anza